Mambo vipi? Kwenye video hii nitakutajia mambo 7 ambayo mwanamke hatakiwi kabisa kuyafanya akipata pesa. Mwanamke akianza kupata pesa, tunasema kwa asilimia kubwa maisha yake ndio yanajaribiwa zaidi. Na makosa haya yameangusha wanawake wengi sana. Lakini wewe ukijua mapema kupitia video hii, basi mafanikio yako hayatakimbia. Jambo la kwanza ambalo mwanamke haitakiwi kulifanya akipata pesa, tunasema usitumie pesa kuwaonyesha watu. Usinunue kila kitu cha kifahari ili kuonekana. Usifanye mashindano ya maisha hasa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia wekeza hela zako kwenye biashara na mali zinazoongeza thamani. Kwa hiyo hilo ndio jambo la kwanza ambalo inabidi mwanamke ulifanye. Jambo la pili, usisahau ulipotoka. Ukifanikiwa usiwadharau ulipotoka. Safari yako ndio nguvu yako, na mwanamke mwenye mafanikio siku zote huwa anabakia kuwa na hali ya unyenyekevu siku zote. Jambo la tatu, usiamini kila rafiki wa ghafla. Tunafahamu kabisa kwamba pesa huleta marafiki wengi wa uongo. Wengi wanataka kutumia mafanikio yako ili na wenyewe waweze kuwa juu. Kwa hiyo linda pesa zako na jifunze kusema hapana. Unakuta huyu ameaziba pesa, mara huyu amekopa, huyu amefanya nini, wewe unatoa tu. Jifunze kusema hapana. Jambo la nne, usichanganye mapenzi na mafanikio. Watu wengi wataanza kukuapproach kwa maana ya kukuambia na kupenda, wanataka pengine wakuoe. Hiyo yote wanakufuata kwa sababu ya hela zako. Mapenzi mabaya yanaweza kukuangusha kiuchumi na kiakili. Linda ndoto zako kwanza, mapenzi sahihi yatakuja tu wakati sahihi ukifika. Jambo la tano, usiache kujifunza na kukua. Wengi wakipata pesa anadhania kama ndio ashatosheka hivi. Mafanikio sio mwisho wa kusoma. Dunia ya biashara inabadilika kila siku. Kwa hiyo mwanamke anayewekeza nguvu nyingi kwenye maarifa, huyo mara zote atakuwa mshindi. Jambo la sita, usiache kuweka akiba. Watu wengi wakipata pesa huwa wanadhania hiyo pesa imekuja kwa ajili ya matumizi. Anapanga matumizi, anapanga bajeti kubwa, mwisho wa siku anajikuta hakuna kiasi chochote alichobakiwa nacho. Kwa hiyo ukipata pesa wewe mwanamke usiache kuweka akiba. Hakikisha unaweka akiba kwa sababu kuna leo lakini pia kuna kesho. Hiyo pesa itakuja kufanyaje? Itakuja kukufaa. Na jambo la mwisho au tunasema jambo la saba, usipende kujionyesha. Penda kuwa msiri katika mambo yako, kwa sababu unapokuwa unajionyesha kuna watu wengine si wazuri. Mtu mwingine unapokuwa unajionyesha anatafuta njia ya kukudhuru, aidha kutupa vibaka waje wakupole, aidha kukuharibia tu, kukuchongelea pengine katika mishi zako. Kwa hiyo penda kuwa msiri, usipende kujua watu, usipende kuonyesha watu kwamba nini umepata kwenye shughuli zako ambazo unafanya. Kwanza siku zote anasema mtu ambaye ana pesa na mafanikio ya kweli kutoka kwenye pesa huwa hana makelele. Unakuwa msiri, unaficha mambo yako. Wazungu wanasema what people they don't know they can't ruin it. Maanake watu kitu wasichokijua hawawezi wakafanyaje? Hawawezi wakakidhuru. Kwa hiyo penda kuwa msiri, si lazima pesa zako ulizopata iwe matangazo. Uende baa waambie mashosti zako kwamba bwana na pesa bwana, nimefanikiwa bwana. Hapana, haipendezi kabisa. Niambie hapo chini sehemu ya komenti, ni tabia ipi mwanamke ambaye anapata pesa au atakuja kupata pesa asiifanye. Niambie hapo chini kwenye komenti ili uweze kusaidia na wanawake wengine.